Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا منه علما وهدى يا رب العالمين. إخوة الكرام, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni furaha kwangu mimi hasa kuja kukutana na ndugu zangu kwa min ajili ya lengo kubwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shukrani kubwa hizi ambazo tunazitoa kwa Allah Azza wa Jalla kwa kutujalia neema hii. Na miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala allati la tu'addu wa la tuhsa, ni'matul Islam wal iman, ambapo neema hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimtunuku mwanadamu basi ni neema kubwa, kama wanavyosema ulama, a'zamu ni'matin 'ala al-itlaq huwa ni'matul islam wal iman, ni neema ya Uislamu na iman ndio neema kubwa ambayo mwanadamu lau atapewa na kutunukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika sababu kubwa ambazo zimetukusanya hapa ni Uislamu. Bal juu ya neema ya Uislamu ni mtu kupewa neema ya sunna, neema ya sunna ambayo ndiyo mfumo halisia wa kufuata huu Uislamu tulioletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na moja katika sababu ambazo zimetufanya sisi kukutana hapa ni neema gani? Neema ya sunna. Wanadamu hukutana kwa sababu nyingi. Sasa miongoni mwa sababu tatu ambazo zimetufanya sisi leo kuja hapa kwa ndugu zetu, hususan katika msikiti huu, miongoni mwa sababu tatu ya mwisho ndiyo msingi mkubwa, ambayo ni sababu gani? Ni sababu ya sunna. Hapa mji wa Tanga wanakuja watu wengi kwa sababu ya insania, ubinadamu, alaysa kadhalik? Aiwa, kuna anayekuja hapa kwa sababu ya biashara, kwa sababu si Muislamu lakini yuingia katika huu mji. Sababu ya pili, kuna ambaye ni Muislamu atakuja hapa kwa sababu kuna Waislamu wenzake na atakutana na Waislamu wengi. Lakini sababu ya tatu ya msingi ni nini? Ya sunna. Kwa sababu tumekuja, mfano hapa kuna misikiti mingi, alaysa kadhalik? Lakini tukabahatikiwa kuja msikiti huu ukawa ni moja mwa neema kubwa ambazo zimetukusanya sisi Waislamu au sisi katika mkusanyiko huu wa kufundishana mema na kukatazana mabaya na kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini sunna, ikhwati alkiram? Kwa sababu sunna Ni tahqiqu muradullah, tahqiqu muradullah azza wa jalla. Unaposhikamana na jambo hili la sunna, yani wewe uko chini juu ya madhumuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo kwamba anayataka na aliyompatia nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kiigizo chema. Wa hadhihi alquwa amarana Allahu azza wa jalla, hadhihi alqudwa amarana Allahu azza wa jalla biiqtidaiha. Ya ayuha alladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume wake. Mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtii mtume wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi mulioamini muitikieni Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mwenyezi Mungu katika yale ambayo kwamba atawaita, katika yale ambayo kwamba atawaita, mambo ambayo ndiyo yatawafanya nyinyi muwe hai kweli, muishi maisha ya kikweli kweli katika huu ulimwengu. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, sunna ni miongoni mwa neema kubwa ambazo Muislamu lau ataishi ndani yake atakuwa ameweza kutekeleza jambo moja kubwa, na itakuwa yuko katika barabara ambayo ndiyo halisia ya lengo ya dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sunna ndiyo uongofu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, atuambie katika Qur'ani, wattabi'uhu la'allakum tahtadun, na mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika nyinyi mutafanya nini? Mutaongoka. Sunna ndiyo uongofu. Nikikusudia utangulizi huu juu ya neema hii ya sunna, kwa maana mada yetu katika kikao hichi tutakuwa tunazungumzia khasaisu ahli sunna, yani yale mambo ambayo ndio wanaosifika nayo ahli sunna waljamaa, mambo haya ambayo ndiyo haswa yanayotakiwa Muislamu awe atakuwa ni mwenye kuyafuata, kwa sababu ndiyo uongofu kamili na ndiyo mwenendo sahihi anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka tukielezea kwa ufupi mafhum ya sunna, na imani walioko hapa ni baadhi talabatul ilmi wataweza kufaidika, kwa sababu ni mambo kidogo mengine yanafungamana na sunna. Mafhum as-sunna, ikitajwa sunna mara nyingi au mutlaqan, lazima kuna maana fulani ambayo kwamba inakuja katika akili ya mtu. Sunna, ukiambiwa jambo hili ni sunna, al-akh jina ni nani? Usama. Ukiambiwa hili jambo ni sunna, wafahamu nini wewe katika akili yako? Kuna kitu gani ambacho kwamba kinakuja haraka? Ha? Ukiambiwa hili jambo ni sunna au kufanya hivi ni sunna, unafahamu nini?
Maana iktidau nabii sallallahu alaihi wasallam, iktidau nabii sallallahu
Naam, iqtidau nabii sallallahu alaihi wasallam, kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana nyingine, kuna kitu kingine labda kinafahamika ikitajwa jambo kwamba hili ni sunna au hili ni katika sunna. Alafu
alladhi
zungumza Kiswahili tu, hata haina lazima Kiarabu.
alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, jamil. Shay akhar, kuna mtu mwingine na jambo ambalo si lazima.
Si lazima. Wengine wanasema
Naam, Yote haya yaliyotajwa na maikhwa ni moja ya zile maana ambayo kwamba ikitajwa sunna inafahamika. Sasa sisi tutataja mambo matatu katika haya kwamba idha utlaqat sunna, ikitajwa neno sunna, ukisikia sunna ufahamu kwamba inakuja katika maana nyingi. Moja katika maana hizi tutataja tatu. Ma uthira ani nabii sallallahu alaihi wasallam, alilotaja ndugu yetu, ma uthira ani nabii sallallahu alaihi wasallam min qawlin au fi'lin au wasfin au taqririn au taqririn au wasfin khilqiyatin au khulqiyya, wakazidisha baadhi ulama sawaan kana qabla bi'thati nabii sallallahu alaihi wasallam au ba'dahu. Sunna ikitajwa ni lile lililotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na maneno yake na vitendo na alilolikubali au sifa zinazoelezewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khilqiyya za kimaumbile au khuluqiyya au za kitabia, sawa iwe ni baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kabla yake. Kwa nini kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia itwe sunna? Kwa sababu kuna ahadithi zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zikielezea kwamba kana Nabii sallallahu alaihi wasallam yataabadu fi ghari Hira, laysa kadhalik, wa kana yatahannath, alikuwa akienda akifanya ibada. Hii ilikuwa ni baada al-bi'tha au kabla al-bi'tha? Ilikuwa Mtume alipokwenda ghari Hira akifanya ibada ni kabla ya kutumilizwa au baada ya kutumilizwa? Ya shabab, wainakum? Kabla ya kutumilizwa. Si wahi aliletewa alipokuwa kwenye pango. Ina maana Mtume alikuwa akikaa kwenye pango akifanya ibada, fa ikapokelewa kwamba mtu kukaa khalwa na kufanya ibada hii ni katika sunna au si katika sunna? Na ni katika sunna, alkhalwa maa Allah, kukaa kufanya itikafu na kusoma Qur'ani peke yako, watafakuru fi ayati llahi alkauniyya wa shar'iyya, hizi zote ni katika sunna na ilikuwa ni kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tukitaja sunna ina katika maana zinakuja ni kwamba lile ambalo limepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa katika maneno yake na katika vitendo vyake na katika sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale aliyokubali kufanywa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika yale ambayo kwamba alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kutumilizwa au baada yake, kama tulivyoeleza. Hadha maana hii ni katika maana moja. Maana nyingine katika zile maana ambayo kwamba ikitajwa sunna inafahamika hivyo ni ma yuqabilu alfard, alilolitaja ndugu yetu. Ikitajwa kwamba jambo hili ni sunna, kuna maana kwamba inafahamika kwamba kufanya sio lazima, sio wajibu, kama mfano ya swala ya baadia au ya qablia, inafahamika kwamba ni swala ya sunna. Wewe ukisha swali magharibi unaweza ukatoka, una khiari, lakini ni bora uswali ile baadia. Lakini unaambiwa kwamba hii ibada ni nini? Ni sunna, kwa maana kwamba sio lazima mtu kufanya. Hadha maana. Kadhalika kuna maana nyingine ya tatu ambapo kwamba hizi ndio maana ambazo mtadawila ndizo maarufu sana, ndio tunazotaja leo. Tutatembea na namba tatu. Shikeni hii namba tatu, wala msiseme kwamba ni Freemason. Namba tatu tumetaja vitu vitatu. Ya tatu ma yuqabilu albid'a. Tukitaja sunna mara nyingi tunafahamu pia kwamba hili jambo ni kinyume na nini? Albid'a, au ma laysa bi ma yuqabilu albid'a au ma laysa bihaq, kwamba hili jambo sio la sawa au sio la haki au sio hizi maana nilizotaja mimi. Naam, naam, sahihi. Kwa hivyo sunna, tukitaja sunna inakuja katika maana hizi tatu: ma uthira an nabii sallallahu alaihi wasallam, yaliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hukumu yake yanatakiwa sisi tuyafuate. Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alilowajieni nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam lichukueni na mulifanyie kazi, na lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza basi muliache.
Haya ni katika yale yaliyopokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika jambo la pili, ma yuqabilu alfardha, kama tulivyosema kwamba ni ibada ambazo mtu ana khiari kuzifanya, japo inatofautiana. Kuna zingine zimekuja katika sabil alwujub. Kuna sunna ambazo kwamba zimepokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio sunna ya kukhiari. Mfano wake kuweka ndevu, ifau lihya. Naweza kusema ifau lihya, mtu akitaka anaweka, asipotaka anawacha. La, ittafaqa alulama ala wujubi ifai lihya, wanachuoni wamefikiana kwamba ni sunna imepokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hukumu yake ni nini? Ni wajibu. Sasa kuna zile ambazo kwamba zinakuja katika martaba ya istihbab wa tatawwu wa nafl, hizi zote zinaingia katika sunna. Na jambo la tatu ni ma yuqabilu albid'a, hizi katika maana ambazo zinafahamika kitajwa sunna. Ili tunaingia katika mada, poleni kama labda nitawachosha katika utangulizi kama huu. Ma yuqabilu albid'a ni ile ambayo kwamba si la haki, mtu anafanya jambo likinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume na ule mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi kinachonishangaza kwamba kuna watu kukitajwa neno bid'a, wanaumia sana, wanaumia sana, kwa sababu hili neno linawakwaza, ikiwa maana yake ni mtu kufuata mwenendo kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa hili limekugusa, unalolifanya wewe ni kinyume na lile alilolifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano wa kawaida, mtu aanze kuzungumzia au aje hapa anataka kumtafuta mwizi, aseme kwamba kuna mwizi hapa ameniibia simu yangu, kuna mwizi hapa ameniibia viatu vyangu. Sasa yeye atafuta, wewe wajijua kwamba si wewe ulioiba, wajijua kwamba huna sifa hiyo, wala watu wanakuamini, utababaika ha? Hata akakuchukua mfano akakupeleka mpaka polisi, kwa sababu unao hakika kwamba mimi sifa hii sina au jambo hili silifanyi. Sasa kwa hivyo mtu akianza kutaja wizi na kutukana kwamba ameibiwa na atamshika wewe huna habari, kwa sababu moyo wako mutmain, mimi siibi, sina sifa ya kuiba. Lakini iwapo mfano wajijua kwamba wewe unayo sifa hii na ndio kazi yako, pengine ushawahi patikaniwa au ushawahi kuonekaniwa ukifanya jambo kadhaa, ule mtu anapokuja hapa, si atakuwa yule ambaye ni mwizi, si atababaika au rongo? Kwa hivyo mara nyingi linapotajwa jambo na ikiwa huna wewe, huwezi kubabaika wala huwezi kushtuka kabisa moyo wako, hata ukashukua bunduki ukafanywa nini. Lakini likitaja jambo na hilo sifa unalo, kwa hivyo ina maana lile jambo wewe unalo. Kwa hivyo kuna watu ikizungumzwa neno hili bid'a, likitajwa bid'a, utaona kwamba wanapata tabu na tayari wanakasirika. La, bid'a tunakusudia mtu kufuata mwenendo sio kwa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kufanya jambo kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kama wajiona wewe uko hapo, mwongozo au mafundisho yetu ya dini inatuambia nini? Innama kana qaula almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Hakika si lingine, mu'min anaposikiliza neno la Mwenyezi Mungu na mtume wake, akiitwa katika jambo hilo kwamba unalolifanya silo analotaka Mwenyezi Mungu na alivyofundisha mtume, wewe ni kinyume chake, uondoke katika yale ambayo kwamba umekatazwa, uende katika lile ambalo kwamba linatakiwa la sawa kufanya. Wala neno hili likitajwa halimaanishi kutusi mtu yoyote, japo miaka mingi limekwenda kufahamika katika akili za watu ufahamu kama huu, lakini ikitajwa bid'a inatajwa jambo lililozushwa ambalo linapingana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kama wewe pia lile unalolifanya waona ni sawa, hauna haja kukasirika wala kufanya nini wala kuwa na bughdha na hasira juu ya jambo hilo. Kwa hivyo hizi katika fahamu tatu za maana ya sunna. Tuje katika sunna, ni kwa nini tunataka kuifuata sunna? Ni kwa nini tunahimizana na kufuata sunna? Tumesema kwamba mtu kufuata sunna Ni tahqiqu muradullah. Shika haya mambo matatu, mambo matatu haya shika. Tahqiqu muradullah azza wa jalla ni kuhakikisha analolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Ujumbe huu wa Uislamu na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekuja kwetu kupitia nani? Kupitia mitume. Alaysa kadhalik? Ar-risala an-nubuwa imekuja kupitia mitume alayhim salawatu rabbi wa salamu. Kwa hivyo ili sisi kuweza kutekeleza yale anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tufuate mafundisho ambayo aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake. Kwa hivyo sisi tunapofuata sunna au tunaposhikilia na kuhimizana watu kufuata sunna, tunaongozana au tunahimizana katika kutekeleza aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mafundisho ya nani? Ya mtume wake alayhi as-salatu wassalam. Wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim fasalu ahla adh-dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz-zuburi wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake kwamba hatukuwatumiliza mitume yote kabla yako. Yani inaonyesha kwamba risala yote na ujumbe wote wa Mwenyezi Mungu unawafikia waja wake kupitia mitume. Sasa yale anayotaka Mwenyezi Mungu waja wake wayafanye, anawatumiliza mitume alayhim salatu wassalam ili wawafikishie. Wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu atuambia kwamba tuwaulize ahlu dhikr in kuntum la ta'lamuna, kwa yale ambao tusiyoyajua. Ahlu dhikr na hum warathatu al-anbiya kama qala al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri, ni ulama. Bilbayinati waz-zuburi wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nas. Wa anzalna, tumekuteremshia wewe adh-dhikr. Hapa tafsiri ulama wengi wametafsiri kwamba hii adh-dhikr hapa ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kwa hivyo ule wahi aliopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni awafundishe watu anayotaka Mwenyezi Mungu ili watu waweze kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa namna anavyotaka yeye kupitia mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo tunapofuata sunna, tunapohimizana katika jambo kuu au swala kuu la sunna, ni sisi tufahamu ya kwamba tunataka kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mafundisho sahihi anayoyataka yeye kupitia wajumbe zake. Jambo la pili ni kwamba huko kufuata sunna ndipo mtu kuwa katika uongofu, ndipo mtu kuwa katika nini? Katika uongofu. Qul ya ayuha nnasu inni rasulullahi ilaykum falladhina amanu billahi wa rasulihi. Nani hafidha sura aya katika suratul A'raf? Qul ya ayuha nnasu inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ardi la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiitu faaminu billahi wa rasulihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Sasa ili sisi tupate uongofu sahihi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale tutakapofuata sunna za mtume wake alayhi salatu wassalam. Fattabi'uhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuamrisha tufuate sunna za mtume alayhi salatu wassalam ili tuweze kupata uongofu. Kufuata sunna ndipo kuna uongofu ambayo mwanadamu ataweza kupata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika kufuata sunna tunapata kuhakikisha lengo hili la pili ambalo kwamba ni la hidayah. Kisha kuna jambo la tatu muhimu, qubulul amal, kukubaliwa amal. Muislamu kukubaliwa matendo yake ni lazima awe atafuata sunna. Kukubaliwa matendo yake ni lazima awe atafuata sunna ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Masharti au sharti za kukubaliwa matendo ya mwanadamu au ya Muislamu ni matatu.
Sharti za kukubaliwa amali ya Muislamu ni tatu. Sharti ya kwanza ni an-nia, nia yako katika ibada, nia yako katika taa. Iwapo taa ile hakuna nia ambayo umemwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile ibada, kwamba ibada hiyo itakuwa haina nini, haikubaliwi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ndio kaona katika Muislamu katika utekelezaji wake ibada zote kuanzia swala, zaka na ibada zote kwa ujumla, lazima unaambiwa kwanza utangulize nini? Nia. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi rabbih ahada wala yushrik biibadatihi ahada biibadati rabbih ahada. Kwa hivyo kiungo muhimu katika amal cha kwanza ni nia, na hili kila mmoja tulifahamu. Kiungo cha pili ni al-ikhlas. Ukishatia nia ibada ile au amali ile, wamfanyia nani? Wamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, ndani yake umefanya kwa ikhlas au umechanganya na riaa? Kuna watu na wakusudia katika kufanya kwako ibada ile. Kwa hivyo itakapopungua ibada, itakapopungua ikhlas katika ibada, ina maana itakuwa ile amali yako ina mapungufu. Jambo la tatu ni jambo la ittiba, ndio hili tunalotaja kwamba la sunna. Kwa maana katika kufuata sunna inaingia ndani yake qabul al-amal, ambayo qabul al-amal imebeba masharti matatu ya kukubaliwa Muislamu amali yake ni an-niyatu wal-ikhlas wal-ittiba. Sasa kupitia maelezo kama haya tutaona ya kwamba Muislamu hakuna budi na hakuna njia yeye ya kuweza kuepuka jambo hili la kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ndio mwenendo wa haki, kwa sababu ya mambo mingi yanayofungamana na sunna, na kwa sababu Uislamu wenyewe umebebwa na nini? Na sunna, kwa sababu kufuata sunna ndiyo dini kamili ambayo anaitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuelezee kwa ufupi kadhalika hao ahlus sunna ni nani, kabla hatujawaelezea zile khasais ahlus sunna, kwa sababu pia kuna uvumi au kuna mambo ambayo kwamba labda mtu aweza akaona vingine na akadhania vingine panapotajwa jambo hili la ahlus sunna. Japo ulama wametaja sampuli karibu tatu takriban. Ahlus sunna kukitajwa wanagawanyika sehemu tatu, ambapo kuna kundi moja linaingia watu wengi ndani, lakini kuna wale ahlus sunna almahdha, wale pia ahlus sunna wa kisawa sawa. Ahlus sunna wa kisawa sawa ni kama anavyosema Sheikh Abdurrahman As-Saadi rahmatullahi alayhi, humu salimuna min albid'a, wale ambao kwamba wamesalimika na bid'a. Na tumesema kwamba bid'a ni ule muongozo au mtu kufanya jambo kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tamassaku bima kana alayhi nabii sallallahu alayhi wasallam, wameshikamana na yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yupo au akiyafanya mambo hayo, wa ashabuhu, na masahaba zake, fil usuli kulliha, katika mambo yote ya misingi ya dinihi. Akataja usulu tauhidi katika masala ya aqida, wakadhalika alqadr wa masailu liman na mengineyo ambayo kwamba yanafungamana na aqida. Ahlu sunna humu sahaba, wale masahaba hawa ndio kiungo cha kwanza katika ahlu sunna. Waman sara ala tariqatihim wa salaka nahjahum min khiyari tabi'in, na wale ambao kwamba wamefuata njia yao na wakaenda katika mwenendo wao katika wale bora waliotangulia kutokamana na tabi'in. Thumma ashabu alhadithi, kisha watu wa hadith ahlul athar, wa man tabi'ahum min alfuqaha, na wale waliofuata wao katika wale fuqaha al-umma al-a'immatu al-arba'a wa ghayruhum. Hawa ndio katika ahlu sunna waliobeba msingi wa kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wote ambao kwamba baada ya hawa wema waliotangulia salafu salih As-sahaba wattabi'ina wattabi'ina lahum, watakaofuata mwendo wao. Kwa hivyo ikiwa tumeelezea ule msingi, na yeyote atakufuata misingi ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliyofundisha kwa wema waliotangulia, na huyu pia atakuwa ni katika ahlus sunna. Na wala neno la ahlus sunna halimaanishi kipote, japo leo ndivyo inavyofahamika na ndivyo watu walivyogawanyika, lakini yeyote atakaofuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu sahihi ambao anautaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyu bila shaka ataingia katika kundi au atahesabika ni katika man ahlus sunna wal jamaa. Hii mada kwa kweli ni ndefu na inafungamana na mambo mingi ndani yake, lakini tunajaribu kufanya khulasa ili tuweze kufikia zile khasais au mambo ambayo kwamba ni haswa yanayofungamana na ahlus sunna au sifa ambazo watakiwa ahlus sunna wasifike nazo katika maisha yao, ambao huu ndio uhalisia wa mafundisho ya dini na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokelewa kutoka kwa wema waliotangulia. Tukiingia katika hizi khasais au mambo ambayo kwamba yanawafanya ahlus sunna wal jamaa wawe ni watu wa kipekee, ahlus sunna waliofuata mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi, kwamba katika khasais ni kwamba at-talaqi anillahi wa rasulihi bifahmi salaf. Watu hawa katika kupokea kwao dini, kupokea kwao mafundisho yao ya Qur'ani na Sunna, wanachukua kutoka kwa Qur'ani, kutoka mafundisho yao wanachukua kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, ahlus sunna au min khasais ahli sunna, katika yale mambo ambayo kwamba ni haswa ya watu wa sunna wenye kufuata mwendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hum ahlul kitabi wa sunna, ni wale watu wanaofuata Qur'ani na sunna, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, liannahum yu'thiruna kalama Allahi ala kalami ghairi, kwa sababu hawa wanatanguliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya maneno ya mtu mwingine yeyote, min kalami asnafi nnas. Hii ni nukta muhimu. Ahlu sunna katika zile mambo haswa kwao, hum alladhina yuqaddimuna, hum ahlul kitabi wal Qur'an. Mwanzo wakikutolea dalili, wanakutolea dalili za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika alama zao za hao watu wa sunna ni kufuata au ni kutanguliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya maneno ya mtu mwingine yoyote. Wayuqaddimuna hadi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala hadi kulli ahadin, wanatanguliza muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya muongozo ya mtu mwingine yoyote. Wayattabi'una atharahu, na kufuata athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyopokelewa kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, batinan wa dhahira, ya ndani na ya nje, kwa maana kwenye matendo yao na katika itikadi zao na yale wanayoitakidi katika akili zao, yale ambayo kwamba wanaitakidi na wanayaamini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika akili zao. Sasa kupitia ufahamu huu na maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tupata kwamba watu wa sunna tunapotaka sisi kuichukua dini yetu na kuitanguliza dini yetu, lazima iwe dini hii mafundisho yake yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni Qur'ani, na kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa haitakiwi uje ulete ibada, ulete itikadi, ulete jambo ambalo haliko ndani ya Qur'ani, haliko ndani ya Sunna. Wewe ukiulizwa unasema kwamba sisi tumelipokea kwa mashekhe zetu, umepokea kwa mababu zetu. Yaani hiyo ndiyo silsila.
La, hii elimu ya dini imekuja kwa isnad. Dini imekuja kwa isnad, imepokelewa kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufika hapo. Kwa hivyo unalolizungumza juu ya dini ni lazima iwe msingi wake ni Qur'ani na Sunna. Asema Ibn al-Qayyim, al-ilmu ma'rifatul huda bidalilihi, katika nuniyati, al-ilmu ma'rifatul huda bidalili fama dhaka wat-taqlidu yastawiyan. Elimu ni mtu kujua uongofu kwa dalili zake na hoja zake, yani useme kwamba hili tumelipata katika Qur'ani, hili tumelipata katika Sunna, mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya mtume wake. Fama dhaka wat-taqlidu yastawiyan. Lakini ukileta maneno mengine nje ya hapo, itakuwa haya si katika dini wala si katika sunna wala si katika mafundisho ambayo Muislamu atakiwa ayafuate. Na kwa nini sijui kuna watu ukiwaambia hivyo wanakasirika? Inna hadha alilma dinun fandhuru amman taakhudhuna dinakum. Sasa wewe unaponifundisha mimi jambo, kisha jambo hili liwe haliko katika dini yangu au haliko katika hii dini ambayo kwamba tunaoambiwa kwamba ni Qur'ani na Sunna, sasa huwa umenipeleka wapi? Ha? Huwa umenitoa katika dini, kwa maana ukinipa mafundisho mengine ambayo hayako katika Qur'ani na Sunna, hayako katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana wewe umenifundisha mambo ambayo sio haya ya dini ambayo mimi natakiwa kufuata. Kwa hivyo katika khasais ahli sunna, mambo ambayo ni haswa sifa maalumu ya watu wa sunna, wanakuwa ni wenye kufuata dini hii kwa kupitia Qur'an na Sunna. Na kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu jambo lolote utakalolifanya bila ya uthibitisho, hivi ni kweli litakwenda kuwa katika hisabu kesho katika zile mema yako ndani ya kitabu cha mema ulichoandikiwa. Ufanye jambo hukuambiwa ulifanye, haliko katika dini, haliko katika Qur'ani, haliko katika Sunna, Mtume hakulifundisha, wewe umelifanya. Sasa yule malaika aliyokalifishwa kuandika aliandikie nini wakati hili sio la Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu amemtuma kuandika amali ambazo amezileta na amezitaka waja wake kuzifanya kwa mafundisho ya mtume wake. Kwa hivyo kuna hasara kwamba kuna watu yaum alqiyama watakwenda kupata kwamba katika sijili wamejaza vitu au wamefanya vitu ambavyo havimo. Hii ndio hasara yake, kwamba ukiwa masdaru talaqi unalolichukua wewe halimo katika Qur'ani na Sunna, utakwenda kupata hasara siku ya Kiyama. Ulikuwa wadhania wafanya, lakini haifanyi. Hal unabbiukum bil akhsarina qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Hii ndiyo hasara kubwa ambayo mtu ataifanya iwapo itakuwa dini yake na ibada zake na matendo yake hayatoki katika mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Sunna. Sasa ndio katika khasais ahli sunna kwamba wameweka ibada zao, mafundisho yao lazima yawe yamepatikana katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio uongofu huu ambayo tulioachiwa sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitabullahi wa sunnati. Hizo katika khasais ya kwanza. Khasais ya pili ni luzumu alhaqi i'tiqadan wa amalan wa halan, mtu kujilazimisha na haki, kujilazimisha na haki katika imani yako, katika matendo yako, katika hali zako zote, kwa sababu kuna mengi ambayo kwamba yatazungumzwa, kuna mengi ambayo kwamba yatakuwa yapo yamezungumzwa, lakini haki ikawa ni nini? Ni moja. Haki ikawa ni moja.
Kwa hivyo katika khasais ahli sunna lazima awe atakuwa ni mwenye kujilazimisha na kuitafuta haki. Huwezi kusema tu kwamba haya mambo yametofautiana, haya mambo ndani kuna mazungumzo mengi. Sasa wewe ukawa wataka kufuata hawa nafsi, ukataka kufuata lile ambalo nafsi yako inatamani au inataka. La, dini au sunna ni kwamba tujaribu tuitafute haki na ujilazimishe nayo i'tiqadan, tena kuanzia katika masala ya itikadi, kumthibitishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa zake na majina yake kama alivyojisifu, kama alivyojieleza Allah Azza wa Jalla. Ukiambiwa kwamba Mwenyezi Mungu uko mbinguni, naam, yuko wapi? Katika sehemu gani? Mbingu ya kwanza, ya pili, yuko vipi? Hii si katika jukumu letu sisi, maadamu zimekuja nusus zimemwelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yuko mbinguni, yuko kwenye kiti chake. Sasa ile akili yako inavyokutuma ipige pause, stopisha, kwa sababu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir, wa huwa as-sami'u al-basir. Hakuna mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huwezi wewe kutaka kumfananisha Mwenyezi Mungu na mwanadamu. Mwenyezi Mungu ashajieleza, wewe unachotakiwa ni kuamini, yani luzumu alhaqi kuanzia masala ya i'tiqad. Na hapa ndipo muhimu na ndipo wengi wanapoteleza katika kuitakidi kwao kumhusu Allah Azza wa Jalla. Wataka kumweleza Mwenyezi Mungu kwa watu zaidi yalivyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojieleza. Wewe huwezi kumjua Mwenyezi Mungu zaidi yeye mwenyewe anavyojijua, wala zaidi ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam anavyomjua na alivyomueleza. Kwa hivyo lazima mtu katika zile sifat na alamat na khasais ahli sunna apambike nazo, ni kwamba ni kujilazimisha na haki na kuitakidi yale yanayofungamana na dini hii kwa ile haki iliyopokelewa kutoka kwa salafu salih, kuanzia masala ya itikadi, kuanzia masala ya matendo, ya fiqhi, ya ibada na mengineyo yote ambayo kwamba yamepokelewa, uwe utakuwa ni mwenye kushikamana nayo. Usiangalie yale mengine yote ambayo kwamba yamezungumzwa ambayo yako mbali na mafundisho au yako mbali na zile athari zilizopokelewa kutoka kwa wema waliotangulia. Hadhi khasisa au ni katika alama ya pili miongoni mwa alama za ahlus sunna wal jamaa. Nikimalizia alama ya tatu ili niweze kumkaribisha naye ndugu yangu Sheikh Muhammad, alwasatiyya wal-i'tidal. Alwasatiyya wal-i'tidal, na hii katika sifa kubwa ambazo ahlu sunna watakiwa wawe watakuwa ni wenye kujisifu na wao watakuwa ni wenye kujipamba nao. Alwasatiyya wal-i'tidal katika i'tiqad, katika a'mal, katika akhlaq. Kuitakidi uwe uko kati na kati, kuanzia haya tuliyoyataja ya kwanza, kwamba unachukua ule msimamo ambao kwamba uko karibu na haki katika i'tiqad. Alafu alwasatiyya fi al-ibadat, alwasatiyya fi al-ibadat au al-i'tidal ni kwamba unachukua yale mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam biduni ifrat wala tafrit, kwa maana kule kuchukua kwako mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam uwe utakuwa ni mwenye kujilazimisha nayo na kufungamana nayo ma thabata anhu sallallahu alayhi wasallam min ghairi ifrat wala tafrit. Usio utakuwa ni mwenye kupuza sana kwamba umeyajua ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini katika utendakazi wako yani uko chini sana katika kuyafuata. Kisha kuna jambo lingine kwamba ni ifrat, tafrit na la ifrat, kwamba sasa wewe ushafunguliwa kwamba katika ibada unaambiwa kwamba kuna amali za sunna zitakiwa zifanywe au kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaongeza na mengine, ukaongeza Na mengine, unaweka ibada ambazo ma anzalallahu biha min sultan. Na haya yanapatikana kwa baadhi ya zile tawaif, wale makundi mengine ambao kwamba wanapitiliza mipaka katika wao kutaka kuthibitisha ufuataji wao na kupenda kwao na kushikamana kwao na ibada kwa lengo la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanaingia katika ifrat, wanavuka ile mipaka. Mtu anafanya ibada ambayo kwamba hazipo, anaweka vitu ambavyo kwamba hazipo, anafanya ibada ambazo ma anzalallahu biha min sultan, hakuzifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazitambui. Lakini sasa amekosa ule uadilifu au kuwa ukati na kati katika ibada zake na kufuata kwake sunna, amevuka mipaka. Sasa huku kumepelekea mpaka kuacha zile sunna halisia ambazo ndizo zinazotakiwa kufanya. Yeye alikuwa anajitahidi kwenda mbele kusonga zaidi, lakini amepita mipaka. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha kwamba wewe uwe ni mwenye kufanya kuswali swala za sunna, ukaongeza baada ya hapo kuna swala zingine ambazo kwamba hazijulikani, unaswali sijui kuwa umezima taa, unaswali sijui unaleta nyiradi kwa hisabu zisizoeleweka. Sasa haya yote yanakwenda kinyume, inakuwa ni zaidi ya yale mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inakuwa ni taklifu kwako wewe katika kutekeleza zile ibada. Kadhalika katika masala ya tawassut na al-i'tidali katika akhlaq, kuamiliana kwao na watu, kuamiliana kwako na watu. Kweli tumeambiwa tukae mbali na watu ambao kwamba sio wazuri, watu ambao kwamba ni wabaya, lakini sasa ukafanya ifrat mpaka ukawa unakuwa ni mwenye kupitiliza mipaka katika kuamiliana kwako na watu. Unamkata mtu au Muislamu kwa sababu ya kosa ambao kwamba labda ni dogo, au kosa ambao kwamba ilikuwa unaweza ukamnasihi Muislamu juu ya kosa hilo, sasa ukawa huna ile wasatia katika sunna au katika kufuata kwako sunna. Na miongoni mwa hizo sifa za watu wa sunna tumesema kwamba awe na atawassut au alwasatia wal-i'tidal, ni kwamba awe atakuwa ni kati na kati katika janib zote, imma fil ibadat, kadhalika katika masala ya itikadi, katika kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika katika masala ya akhlaq au almuamala na kuamiliana na watu. Sio kama tufahamiana? Aiwa. Sasa hizi khasais ambazo tumezitaja hapa ni katika yale mambo ambayo Ahlus Sunna wal Jamaa wanasifika nazo, wale Ahlus Sunna wal Jamaa wanasifika nazo. Na mtu ambaye kwamba labda amekwenda kinyume na hizi au ametoka, hatuwezi kumtoa katika Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa sababu huenda akawa mtu amekusanya mengi kati haya, lakini akawa ameacha baadhi au makosa madogo, japo bado kuna mlango wa watu kunasihiana na watu kufundishana, lakini kwa njia ambayo kwamba inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ambayo tayari tushafunguliwa kuambiwa kwamba ad-dinu an-nasiha, ad-dinu an-nasiha, dini ni watu kupeana nasaha, na wala sio kukejeliana wala watu kudharauliana wala watu kuacha kusalimiana kwa sababu yani mtu unamwona kwamba huyu hayuko au hakufuata sunna, wewe unamuona kwamba huyu hafai au unamtoa katika Uislamu. Bal tunalotakiwa zaidi ni kwamba sisi tujaribu kuwavuta watu katika sunna na kuwaweka watu zaidi juu ya misingi hii mikubwa ambayo ndiyo misingi imebeba masala mingi ya kisunna, imebeba masala mengi ya kisunna. Katika misingi hii mtu kwanza awe ibada yake na dini yake imefungamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'an na Sunna. Kisha awe atakuwa ni mwenye kutafuta haki, sio lile unalolipenda wewe. Maana kuna watu wanafuata sunna lakini kwa lile analolipenda yeye. Hii haingii katika wewe kutaka sunna, kwa sababu sunna ni luzumul haq. Alafu jambo la tatu ni kwamba Uwe na tawassut, uwe mtu wakati na kati, uwe ni mtu ambaye kwamba ni mpole, uwe ni mtu ambaye kwamba una huruma na watu katika muamala wako au katika kutekeleza kwako, katika kujilazimisha kwako na ile sunna. Usivuke mipaka ukaingia katika asiyoyataka Mtume sallallahu alaihi wasallam wala Mwenyezi Mungu. Kadhalika pia usipuuzie sana mpaka ukatoka katika ule njia sahihi na mwenendo ambao ndio atakiwa Muislamu asimame hapo katika swala hili la kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naona nimechukua muda wa kutosha mpaka hapa, na natumai kwa machache aliyonijalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumefaidika biidhnillah. Na mkaribisha ndugu yangu Sheikh Muhammad na yeye aweze kuchangia zaidi katika mada hii ambayo inafungamana na sunna na kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa kuu ambazo wanatakiwa wafungamane nazo watu wa sunna. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.